Niko hapa nikimwakilisha mkurugenzi wa DVV International ambaye ameniomba nimwakilishe kwa sababu alikuwa njiani amekwama kidogo. Kwa hiyo nitasoma neno hili kwa niaba yake. Kwanza tunaomba kama DVV kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuandaa tukio hili muhimu la Juma la Elimu ya Watu Wazima ambalo limepelekea kuwa na kongamano ambalo tuko nao leo chini ya kauli mbiu ya ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Tunajua juma la elimu, juma la kisomo kama UNESCO anavyotambua lilianzishwa mwaka 1967 na kuanza kuadhimishwa rasmi mwaka 1968 katika nchi mbalimbali. Sisi kama shirika linalohusika na masuala ya elimu ya watu wazima tumekuwa tukizisapoti nchi zaidi ya 30 duniani kote kuadhimisha juma hili kwa takriban miaka 50 iliyopita, na kwa mwaka huu kwa kushirikiana na serikali tumeadhimisha juma hili katika wilaya za Kisarawe, Kibaha na Kongwa kwa ngazi za wilaya. Kama tunavyojua, kisomo ni haki ya msingi ya binadamu wote na ni msingi wa watu kupata maarifa mapana, stadi, maadili na mitazamo ya kukuza utamaduni wa amani unaotegemea heshima kwa usawa, kutobaguana, mshikamano, haki na uvumilivu. Kisomo ni muhimu kwa sababu duniani kote kwa sasa hivi, kwa takwimu za sasa hivi, angalau kijana mmoja kati ya saba wanakosa zile stadi muhimu za kujua kusoma, kuandika na hesabu. Lakini kama alivyotoka kusema Profesa Ng'umbi kutoka taasisi ni kwamba sisi tumepiga hatua japo si sana tu kwenye asilimia 83, inamaanisha katika nchi yetu ni asilimia 17 pekee ndio wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. DVV International kama shirika linalohusika na elimu ya watu wazima linafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI kuimarisha mifumo ya elimu ya watu wazima nchini ili kukabiliana na changamoto hii ya kupunguza gap la watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunashukuru kwa serikali, mafanikio yanapatikana kwa sababu ukiangalia takwimu zinazopatikana kila mwaka kuna improvement. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba serikali imejitoa kuhakikisha kwamba watu wake wanapata fursa ambazo zinatakikana. Tunafurahi kuona sera ya elimu ya mafunzo iliyorekebishwa imetenga dhana ya elimu bila kikomo, ambapo elimu ya watu wazima imejumuishwa kikamilifu katika sera ndogo. Kwa hiyo tumesaidiana na serikali kupitia wizara zake mbili, kwanza kufanya mapitio ya mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii MUKEJA. Kama tunavyojua mpango huu ulianzishwa mwaka 1993, ulikuwepo, lakini tumefanya kudurusu yale mapitio na sasa hivi mwezi wa 8 tarehe 13 ulizinduliwa. Pamoja na hilo pia tumepanua fursa za elimu yenye manufaa, functional literacy na stadi za ufundi kwa jamii hasa vijijini. Kama wazungumzaji waliotoka hasa mkurugenzi wa TAMISEMI alivyosema, elimu ya watu wazima sio kusoma, kuandika na kuhesabu pekee, bali na fursa zingine ambazo zitawasaidia wanajamii kujikwamua kiuchumi katika maeneo yao. Ndio tumekuja na dhana ya functional literacy ili mtu anapopata kusoma, kuandika na kuhesabu anajua na mbinu bora za kufanya shughuli zake za kujipatia kipato. Lakini pia tumeimarisha ubora wa mafunzo kwa wataalamu wa elimu ya watu wazima na kuimarisha weledi katika sekta hiyo. Tumewapatia mafunzo, sasa hivi tuna wawezeshaji wa kitaifa wanaitwa master trainer ambao walipatiwa mafunzo kwa mchango kutoka DVV kwa mwaka mzima mwaka jana. Lakini pia tumewapatia mafunzo baadhi ya maafisa elimu kwa ngazi ya kata na sorry, kwa ngazi ya wilaya, maafisa elimu watu wazima, na kwa ngazi ya mikoa katika mikoa ambayo tunafanya nao kazi ya mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Pwani. Lakini vile vile tumefungua vituo vya jamii vya kujifunzia katika wilaya hizo, ambapo vile vituo ni kituo ambacho jamii inakuja inapata huduma mbalimbali Ikiwepo mafunzo ya kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini mafunzo mengine kama ukulima bora, ufugaji bora, ufanyabiashara. Katika kile kituo jamii inavyokuja inapata stadi mbalimbali, na wakuu wa sekta zingine kama kilimo, ufugaji, afya na wenyewe wanapita pale ili kuweza kuwajengea uwezo jamii. Lakini pia tumeimarisha uratibu kati ya wadau wa kamati ya tendaji ya sekta kwenye sekta ya maendeleo ya elimu. Kwa mara nyingine tena tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa Wizara ya Elimu, lakini pia kwa Wizara ya TAMISEMI kwa kujitolea kwa msaada wao. Kama nilivyosema, ndio wadau wetu wakubwa na tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, kwa sababu sisi tupo kutekeleza mipango yote ya serikali. Hata hivyo, napenda kuchukua fursa hii kusisitiza kwamba tunapaswa kuongeza juhudi zetu kupitia ofisi nyingine za serikali na wadau wengine ili kuweza kumudu uwekezaji unaokuja katika sekta ya elimu ya watu wazima. Uwekezaji kama kutoa mafunzo endelevu kwa maafisa elimu ya watu wazima kwa ngazi za wilaya na mkoa, lakini pia kutoa motisha honoraria kwa wale wawezeshaji wa wanakisomo katika jamii. Lakini kitu kingine, kuwekeza katika miundombinu kwa ajili ya kujenga mazingira bora ya kujifunzia kwa vijana na watu wazima, kama vile kuimarisha vituo vya jamii za ujifunzaji ili angalau kila mkoa wawe na vituo hivyo ambapo jamii itakuja ili iweze kupata maarifa mbalimbali. Kitu kingine, kuwekeza katika vifaa vya kujifunzia na kusoma kwa wanakisomo wetu. Na kitu cha mwisho, kuwekeza katika rasilimali watu za kutosha zenye uwezo katika sekta ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwenye ngazi za kitaifa, wilaya na kata. DVV International itaendelea kuunga mkono serikali kupitia wizara yake, Wizara ya Elimu na TAMISEMI katika maeneo yaliyotajwa ili kushirikiana na wengine ili kuboresha sekta ya elimu ya watu wazima. Asanteni sana na tunawatakia kongamano zuri. Asante.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.